Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, of course video ya Single Again kutoka kwa msanii Harmonize tayari imeshadropishwa na of course ni moja kati ya video ambayo inafanya poa. Tulikuletea pia video reaction na tulikujuza pia yote ambayo hauyofahamu kutoka kwenye video mpya ya Single Again by Harmonize. Lakini sasa baada ya msanii Harmonize kudropisha video ya huo wimbo, moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha wengi na maswali ni kuhusiana na video vixen ambaye yupo kwenye video ya Harmonize ya Single Again. Bana, huyo video vixen of course utakuwa unamuona ni mdada ambaye anafanana kabisa na Kajala kuanzia shape, lakini pia ile style ambayo Kajala anaiweka, style ya nywele. Of course tunafahamu kuwa Kajala mara nyingi huwa anaweka bleach nywele zake na kimo, umbo, size pamoja na kila kitu. Huyu video vixen anafanana kabisa na Kajala, na tunafahamu kuwa msanii Harmonize baada ya kuachana na Kajala ndipo ambapo aliandika wimbo wa Single Again. Of course alikuwa anamaanisha kwa sababu Kajala kuna vitu ambavyo amemfanyia, basi ataendelea kuwa single milele. Sasa imeibua pia maswali mengi kwa mashabiki. Of course watu wengi wanasema Harmonize atakuwa amemtumia huyo video vixen kama Kajala, na tumeona pia kwenye huu wimbo wa Single Again yule mdada alikuwa na Harmonize home wana enjoy, lakini mwisho wa siku akatumiwa message na mchepuko wake wakati Harmonize yuko pale pale, na Harmonize pia aliweza kuiona ile SMS. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize vilimdisappoint na Single Again pia au script zikaendelea. Sasa kama ambavyo nimekujuza last time, maswali yalikuwa ni mengi, lakini achilia mbali Harmonize kwenye video ya Single Again kumweka video vixen ambaye ni mdada anayefanana sana na Kajala, aliweka pia Insta story akasema, ya bana, yule yule ambaye ameimba Tuzikwe Wote na ni yule yule ambaye ameimba Single Again. So tuwe makini sana na mapenzi. Of course Harmonize alijaribu kuwaelekeza umma kuwa mapenzi yana siri kubwa, kwa sababu yeye aliimba Tuzikwe Wote na Kajala, lakini this time amekuja na Single Again. Ebana, baada ya msanii Harmonize kuachia video ya wimbo wake wa Single Again, Kajala hakumjibu chochote, hali ya kuwa aliona mdada ambaye anafanana naye sana. Lakini baada ya Harmonize kuweka Insta story ambayo nimekujuza kuwa aliandika kuwa yule yule ambaye ameimba Tuzikwe Wote na ni yule yule ambaye ameimba Single Again. So tuwe take care sana na mapenzi. Kajala akaweka pia na yeye Insta story anasema, so mtu unajitekenya mwenyewe lakini unacheka mwenyewe. So hatujafahamu Kajala alikuwa anamaanisha nini, lakini tuliona pia yawezekana itakuwa anampiga tagi au anamsema kabisa Harmonize kwa sababu Harmonize ameimba Single Again na akamweka video vixen ambaye anafanana na Kajala, lakini akaweka pia Insta story kama ambayo nimekujuza last time. So yawezekana itakuwa ni dongo kwa Harmonize ambalo Kajala ameamua kulijibu. Kwa hiyo Kajala design kama anamjibu ex wake Harmonize kuwa anajitekenya mwenyewe, lakini end of the day anacheka mwenyewe. Of course zimekuwa kama battle mtandaoni kwa sababu kila mmoja anaongea kitu ambacho anajisikia. Comment pia zimekuwa ni nyingi. Kuna wale ambao wanamwambia Harmonize amezingua, lakini kuna wale ambao wanampa shout out sana, japokuwa mpaka muda huu hatujafahamu kuwa idea ya kumweka video vixen ambaye ni mdada anayefanana sana na Kajala hatujajua kuwa imetoka kwa director Kenny au imetoka kwa msanii Harmonize. Bana, lakini kwa wale ambao hamumfahamu yule video vixen ambaye yupo kwenye video ya wimbo mpya wa Single Again wa msanii Harmonize, anafahamika kwa jina la Karen Simba. Of course ni mdada ambaye tumependa the way ambavyo ameact kwenye video ya wimbo wa Single Again, lakini pia tumeona the way ambavyo ameact pia kama Kajala wakati mapenzi ya Harmonize pamoja na Kajala yako shanta shanta. Of course comment zimekuwa nyingi kama ambavyo nimekujuza last time, kila mmoja anaongea kile kitu ambacho yeye anajisikia kuhusiana na hii video, lakini pia Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates ambayo ina trend sana, lakini pia majibu ya Kajala ambayo ameweza kuyajibu kwenye Insta story pamoja na caption ambayo pia ameiandika Harmonize. Bana, nini maoni yako kwa wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia This time Harmonize amezingua au Kajala ndo ambaye amezingua, lakini kubwa kwenye hii video kuna mtu mzima mtukufu yupo kwenye hili chupa. Of course watu wengi mnamfahamu, mmoja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri this time, lakini pia amewekwa kwenye hili chupa pamoja na washikaji wenzie ambao ni wafupi wafupi. Tulikujuza last time kwamba yawezekana itakuwa Harmonize amewachukua wale washikaji wa Kongo ambao ni wafupi sana kwa ajili ya kuhakikisha tu video inakuwa na creativity kubwa. Lakini big shout out sana kwa director Kenny kwa sababu amefanya video fulani hivi simple, video ambayo ina story ya kueleweka kwa sababu video ni Single Again. Video of course haina location nyingi sana, haina vitu vingi sana kwa sababu video kama ambavyo nimekujuza last time kuwa ni video ya kutendwa. Kwa hiyo director Kenny akaamua kuandika script ambayo ni simple kabisa na story ni simple kabisa, of course story ambayo inaeleweka. Shout out sana kwa director Kenny, lakini shout out pia nyingi zikuendee Harmonize pamoja na Video Vixen Karen Simba kwa kuweza kufanya poa kwenye hili chupa. Ebana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini kama una lolote basi tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. It means wale wote ambao bado hamja subscribe, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification. It means kila taarifa ya video zetu ambazo tunazidropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye, Ivan.